Kwa sababu ya mavazi. Ah, samani Doni Kamba au Mage, kama uko, naomba mumshtue Made bwana, maana ananizingua, ananiambia sasa hivi eti ndo namtumia message kwa sababu na shida ya nani, na shida ya chaji. Yaani mtu wangu miaka 11 ananiambia eti kwamba sijamtafuta muda wote, namtafuta sasa hivi sababu na shida. Don, hebu mcheki kidogo bwana, mwambie niletee chaji bwana. Mbona aache mambo yake? Mwambie niko third floor. Yaani watoto hivi, vitoto vya siku hizi bwana, ni kweli sijamcheki muda wote.
Yeah. Yeah.
Yaani kakaangu kwanza, yaani umenifurahisha sana. Sasa one of the things ambazo wewe umeniinspire sana ni zile your humble beginnings, umeona? Your humble beginnings and your zeal kutaka kusaidia watu wengine and knowing kabisa kwamba hakuna kitu, like you're not really getting anything, you're not gaining, yani sio kwamba yani unafanya hivyo bila you expecting anything. How do we impact wenzetu na wao kuwa hivyo? Like kwa sababu yani, if unajua watu wengi, kila mtu, sio tu ambao wako huku, hata watu ambao wako nyumbani, they have something to give, they have something to share, they have something to teach. Umeelewa?
Yeah.
How can you encourage? Umeelewa? Kuna mtu anaweza kaa ni mtaalamu wa kuuza, anauza nyanya kinoma yani, but ajui kwamba ile maybe ana style yake ya kuuza ambayo anaweza ikafanya mtu mwingine akaenda akajifunza kuuza kama vile yani anakuwa na sales sijui strategy niseme, ambazo anaweza akazi transform, akatransfer kwa mtu mwingine, na huyo mtu mwingine akawa na yeye a very good sales person.
Yes. Yeah.
How can we make our people wakaanza kushare whatever it is that they have? Unajua?
Kila kitabu nachokiandika huwa naanza na quotation moja ambayo huwa nimeiandaa, ambayo naiandaa unasema kwamba you don't need to be Steve Jobs or Oprah Winfrey to inspire people. You are inspiration to others in so many ways because you are God's masterpiece.
Yes.
Huhitaji kuwa maarufu mwenye hela kama Steve Jobs au Oprah ili uweze kuwa inspire watu wengineo. Wewe kama wewe, you are unique, you are masterpiece. Kwa hiyo you have a story to tell. Kama umepata F ya hesabu, you can write a book kuelezea kwa nini ulipataje F, what made you get F.
Exactly.
Ile ni lesson. Tatizo watu wengi tunataka lesson kuwa successful, kwamba Diamond amekuwa mwanamuziki mzuri, amekuwa maarufu, lakini kuna watu wengine wametoa nyimbo kama 10, 20 hazikutoka.
Successful.
Waandike kitabu, kwa nini hawajatoka?
Right. Right.
Hicho kitu cha kwanza. Kwa ukijiamini kwanza wewe kama wewe, despite of your age, despite of whether you failed something or you succeeded in something, you have a certain way responsibility kushare kile kitu. Unaona kitu cha kwanza lazima tujue kwanza hicho kitu cha mbele pale.
Right.
Kitu cha pili, kuna ule msemo wa Biblia, sijajua mimi wasikalili exact quotation, lakini unasema kwa Kiswahili ni kwamba fanya yale mambo ambayo wewe mwenyewe unataka kufanyiwa. Usifanye mambo ambayo yani kwamba wewe unatarajia ufanyiwe kitu kizuri hiki hapa, lakini wewe una in return unataka kufanya kitu kizuri.
Yeah.
Unaona? Kwa hiyo wewe kama unatamani vitu vizuri, kama unataka mtu akusaidie, kama unatamani ujue kitu fulani, kumbuka na wewe mwenyewe una skills fulani you can offer to others. Kwa hiyo anza moyo wa kutoa baadhi ya vitu not expecting a direct return ya hela. Kwa sababu mtu mwingine anasema kwamba mimi siwezi kuandika kitabu kwa sababu how much can I get it? Unaona?
Right.
Unakuta mtu wewe ni Tanzania 1, ulipata A 10. Zinakusaidia nini kama hujawahi kwenda kwa wanafunzi katika shule hizo huko ndata Kosovo, huko kwenda kwa Kyela kuambia watu waje kuona mtu alipata A ya mathematics? Kwa nini usiende kule kuongea na wanafunzi? Ongea na headmaster kutumia kupe nauli ukaongea na wanafunzi, umepataje A zote? Unaweza mimi Tanzania 1, so what? Is it stupid? If you cannot transform that one to help the community is nothing.
Right.
Kwa kitu kingine kwamba lazima tuangalie kwamba Impact ya tunayoifanya inabidi kwanza isiwe na direct return ya hela. Hela itakuja, yes, itakuja,
Yes. Yeah.
ila kama unasubiria mpaka upate return ya hela, vitu vingi sana utakuja kuvifanya. Unaona?
Na unajua to add to that point, unakuta watu wengi ambao especially mamilionea ambao naongea mamilionea wa huku, ukija kuangalia stories zao, their success stories, of course they have, inakuwa na a lot of failures, lakini one of the biggest thing ambayo atakwambia is that in order for you to really, yani ukitaka kutengeneza pesa ama ukataka ku like you wanna, yani unataka kuwa successful, number one thing, whatever unachofanya isiwe for the goal, the goal iwe kwamba wewe unataka kutengeneza pesa. Do it kwa sababu una solve a problem, do it because it is a solution, na pesa lazima itakufuata. So yani hata wewe mtu ambaye unauza vitunguu, umeelewa, usiuze vitunguu kwa sababu unatengeneza pesa, unauza vitunguu kwa sababu kuna watu wanavihitaji kwa ajili ya kupika, umeelewa?
Exactly. Kwa sababu yeah, kwa sababu hicho nakizungumza ni kitu sahihi, kwa sababu ndio maana mtu mwingine anasema bwana, EBM unafanya YouTube kwa sababu unalipa hela. Mimi nimefanya blogging before hazijakuwa monetized.
Right.
Kwa mfano hichi kitabu nakupa tu mfano, naandika kitabu peji 498 alafu nakupa for free. Kwa hiyo it's not about money all the time. Unaona?
Right.
Kwa hiyo yes, hela itakuja baadaye, lakini nachozungumzia kwamba ni aje, kuna vitu lazima uangalie, what can you be able to do. Mtu anakwambia bwana, mimi nikishinda mfano kama dola milioni 5, nitaenda kujenga shule kijijini kwetu, nitafanya hiki na hiki na hiki. Umefanya nini kwa mshahara wa shilingi 500,000? Kuna vitu vinginevyo havihitaji hela.
Nikiwa kama mtumishi wa Mungu, naomba ni quote mstari katika Biblia unasema moja, ukiwa mwaminifu na kitu kidogo, Mungu anakuamini kwamba utakuwa mwaminifu na vitu vikubwa.
Yeah.
Umeelewa?
Exactly.
Wewe sasa hivi ukasema, yani Mungu, naomba unipe hata milioni 10 tu ya Kitanzania, nitasaidia watu, wakati una hata una shilingi 50,000 uweze hata kutoa 500. Umeelewa? Kwa hiyo hivi vitu ni uaminifu pia, umeelewa?
Na exactly.
Anza kidogo kidogo, huwezi kufikiria kwamba nataka kwenda kufanya big impact. What small impact unafanya sasa hivi ndogo tu, ambao wewe unaweza yani unaweza ukaona like, ah, it's nothing, lakini whatever it is that you're doing that you're good at, unajua kutengeneza chapati, tengeneza chapati zako, hata kwenye YouTube mtu mwingine ajifunze.
Exactly.
Unajua unafyeka majani, kuna watu wengine ni good landscapers. Unajua you wanna have a big company, unataka kwenda kupata kazi kwenye ubalozi wa Marekani kuwakatia majani. Umekata majani wapi jirani? You just thinking, oh, I'm good at this, but you wanna go, unataka ku go big wakati hujaanza small. Kwa hiyo anachosema my brother hapo is very true kwamba anza kidogo kidogo, umeelewa?
Yeah.
Don't expect watu wengi, unajua ni very few people ambao unaweza kukuta ameanza small alafu boom. Those are very few cases, lakini for the majority of cases is you, what are you doing now?
Yeah. Na hicho ndio naambia watu ukiwa sekondari, ujaenda sekondari, do something not with expectation of money.
Yeah,
Go volunteer. Ask bwana, wewe sasa hivi mimi nasoma, mfano mimi nimesoma web design, nimesoma ma graphic.
jitolee.
Bwana, wewe sasa hivi unaona page yako hapa, lakini una influence fulani. How can we work together? Mimi nikusaidie katika kubrand your YouTube au kubrand Instagram yako in case baadaye kija kutokea recommend, natafuta kazi nitakutumia kama referee wangu.
Right.
You see, it's just a win-win, lakini I will expect hela per se.
Exactly. Win-win situation.
Ila mtu anaamua kusubiria, nasubiria ajira, oh Magufuli akutupa ajira. Unataka Magufuli akutafutie nini? Au Mama Samia akutafutie nini?
Mandela alisemaje? Mandela alisema nini? Ask not what will my country do for me, but wewe unafanya nini?
Wewe unafanya nini?
Yani nchi yangu, yani usiulize kwamba nchi yangu itafanya nini, wewe unaifanya nini nchi yako?
Ndio maana siku moja kuna mtu mmoja katika makundi ya tulibishana kitu fulani, akaja na hoja, wewe kwanza sio mzalendo, tuachie nchi yetu. Nikasema wewe mzalendo umefanya nini katika nchi yako ya Tanzania? Nikamwambia wewe umefanya nini? Kufanya kazi ya mshahara wako is nothing. Unafanya kazi unalipwa mshahara. Usio mimi ni mwalimu, so what?
Right.
Si unalipwa mshahara. Usipolipwa mshahara unaweza kufanya ile kazi.
Yeah. Right.
Mimi sijalipwa mshahara, nimeandika vitabu 11. Vitabu kama vitatu natoa bure. Tuanzie kwanza hapo.
Umesoma hata hicho kimoja, umechukua hata ukaangalia for free.
Yeah. Unaona, nikija Tanzania lazima, au nikienda Kenya lazima niende kuongea na vijana kwenye mashule mbalimbali, sitegemei kulipwa. What are you doing? Wewe kama wewe. Kwa kuna vitu vingi lazima kwanza uanze taratibu, moyo wa kutoa. Wazungu wanafanikiwa kwa sababu hicho kitu the culture of giving.
Watoaji Waarabu je? Shh.
Unaona, kuna ngoja nikuchekeshe kuhusiana na msemo wa Afrika, wazungu na Waarabu. Unaona, Mungu aliwaita, is a joke but it's a funny one, kwamba aliita mzungu, Mwarabu na Mwafrika, akaambia, "Bwana, chagua chochote kile pale unachotaka pale duniani nikufanyie, nikupe wewe unachokitaka ni kipi?" Opportunity ya kwanza akapewa Mwafrika, achague afanyiwe nini. Akacheki akasema, "Ah, waruhusu kwanza hao wawili wachague, alafu mimi nitasikilizia wanachochagua, mimi nita top up wanachokitaka wenyewe." Unaona? Ah, Mungu akasema hamna tatizo. Akaambiwa, Mwarabu unasemaje? Mwarabu akasema, "Bwana, mimi kila kitu hapa duniani kinahitaji source of energy, nipatie mafuta, alafu on top of that nipe ujasiri wa kuyalinda mafuta. Sisi tunaleta magaidi, yuko anataka kujilipua kulinda mafuta yake." Ah, Mungu akampa mafuta na ujasiri wa kuyalinda mafuta yake.
No, yes.
Mzungu akasema, "Bwana, mimi naomba tu kitu kimoja, nipe akili ya kutawala hawa wawili hawa," kama mfalme Sulemani akaomba busara. Kwa hiyo akaomba busara kwa watawala hawa wawili. Mwafrika akafika zamu yake akasema, "Mimi hawa watu wawili walivyoviomba hivyo watakuwa na hela, mimi nipe uwezo wa kuwa entertain hawa watu afu wanipe hela kubwa, yaani wanachokipata kile waniletee mimi." Ndio maana sasa hivi ukiangalia nani wapiganaji, si wakimbiaji wa kila vurumai zote za michezo yote duniani ni sisi weusi.
That is very true.
Timu ya taifa ya Ubelgiji wamejaa Waafrika. Angalia timu ya taifa ya Ufaransa ni Waafrika watupu. Angalia watazamaji, angalia wanaoangalia mle kina nani. Anakuwepo Tyson au Mayweather anapigana, wanaoshangilia wote kule ni Waarabu wenye hela zao na wazungu. Sisi Waswahili tunakusanya zile hela tu.
Tuna entertain. That is very true. Unajua, I was waiting, nilikuwa nasubiria uniambie kwamba jamaa alikuwa anataka uwezo wa kupaa kwenye ungo. Lakini yani it's a very very true. Yani ukija kuangalia it's a joke, but there's so much truth in it.
Yeah.
Umeelewa? There's so much truth in that because unajua we as Africans we have a lot to offer.